Jeshi la Marekani linasema limeharibu boti 16 za Iran zilizokuwa zikitumika kuweka mabomu ya baharini karibu na lango la Hormuz, ambayo ni njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Taarifa ambayo ilisababisha bei ya mafuta kushuka kwa muda. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Makao makuu ya jeshi la Marekani ilichapisha video kwenye mtandao wa X ikionyesha boti kadhaa zikilengwa na makombora na kulipuka. Rais wa Marekani Donald Trump amesema jeshi la Marekani limeharibu boti zaidi ya 10 za Iran zilizokuwa zikitumika au kushukiwa kutumika kuweka mabomu ya baharini. Katika chapisho lake katika mtandao wa kijamii X, Trump alisema, "Nina furaha kuripoti kwamba ndani ya saa chache zilizopita tumepiga na kuharibu kabisa boti au meli 10 zisizo na shughuli zilizokuwa zikihusishwa na uwekaji wa mabomu ya baharini na nyingine zitafuata, aliandika. Awali ikulu ya Marekani, White House, ilikanusha taarifa kwamba Marekani ilikuwa inasindikiza meli za mafuta kupita kwenye mlango huo wa bahari. Kauli hiyo ilipingana na chapisho la waziri wa nishati Chris Wright kwenye mitandao ya kijamii. Chapisho hilo lilisababisha bei ya mafuta kushuka kwa muda, lakini baadaye bei hizo zilipanda tena. Kufungwa kwa njia ya Strait of Hormuz kumeathiri usafirishaji wa mafuta kutoka Ghuba ya Uajemi na kusababisha wasiwasi mkubwa katika uchumi wa dunia. Ikulu ya Marekani imesema jeshi lake linaendelea kuharibu miundombinu ya utengenezaji wa makombora ya Iran. Msemaji wa ikulu Karoline Leavitt alisema ndege za masafa marefu aina ya B2 Spirit zilitumia mabomu makubwa ya kupenya ardhini kulenga vituo vilivyojengwa chini kabisa ya ardhi. Marekani inasema mashambulizi ya makombora kutoka Iran yamepungua kwa asilimia 90 ikilinganishwa na mwanzo wa mapigano. Hata hivyo, nchi kama Israel, Qatar na United Arab Emirates zimeendelea kushambuliwa. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Iran, Brigedia Jenerali Shekarchi, amesisitiza tena kuwa dhamira ya vikosi vya Iran ni kuendelea kulinda taifa na mipaka ya Iran pamoja na kuimarisha uwezo wake wa mashambulizi. Wakati huo huo, Saudi Arabia imesema imefanikiwa kuzuia makombora 6 ya balistiki yaliyokuwa yakielekea kwenye kituo cha kijeshi cha Prince Sultan Air Base mashariki mwa nchi hiyo.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Mfanyabiashara wa Tanzania Rostam Aziz amenunua hisa nyingi za kampuni ya habari ya Nation Media Group NMG, ambayo ni kampuni kubwa zaidi ya vyombo huru vya habari katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hatua hii inamaliza umiliki wa miaka 66 wa kampuni hiyo uliokuwa chini ya Aga Khan Fund for Economic Development, AKFED. AKFED ilitangaza Jumanne jioni kuwa imekubali kuuza hisa zake zote katika kampuni ya NPRT Holdings Africa Limited, ambayo ndio inayomiliki asilimia 54.08 ya hisa za Nation Media Group. Hisa hizo zimenunuliwa na Taarifa Limited, kampuni inayomilikiwa na Rostam Aziz. Kwa kufanya hivyo, Aziz sasa anakuwa mmiliki mkuu wa NMG inayomiliki pia Mwananchi Communication ya Tanzania na Monitor ya Uganda. Nation Media Group ilianzishwa mwaka 1959 na Karim Aga Khan wa nne. Tangu wakati huo imekuwa na kuwa moja ya kampuni kubwa za vyombo vya habari katika kanda ya Afrika Mashariki. Hatua hii ina maana gani kwa kampuni ya Kitanzania kushika hatamu za usimamizi wa shirika la habari lenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Kenya? Eric Edward ni katibu wa chama cha waandishi wa habari nchini Kenya.
Hii ni hatua ambayo tutakuwa tunaangalia kimakini sana, maanake ukiangalia kampuni ya Nation Media Group ni kampuni ambayo ilikuwa na desturi yake, ilikuwa na desturi ya kuangazia uhuru wa wanahabari na pia kuangalia wanahabari ama vyombo vya habari zinachangia kwa uongozi mwema na pia kuwa na jamii ambayo inaongozwa vyema. Kwa hivyo sasa sisi kama chama cha wanahabari tutakuwa tunaiangalia kimakini tuona kwamba huyu mmiliki mpya ambaye anakuja Aziz ataendelea na ile desturi iliyowekwa na Aga Khan kule katika hiyo kampuni ya kuangalia kwamba vyombo vya habari zinaangazia maslahi ya wanahabari na siyo faida. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambalo tutakuwa
Baada ya miaka 66 ya uandishi wa habari unaozingatia misingi ya maadili chini ya usimamizi wa Aga Khan, kujiondoa huku kuna maana gani kwa uhuru wa uhariri wa shirika hili kubwa zaidi la habari katika kanda ya Afrika Mashariki?
So iwapo huyu mwekezaji mwenye amekuja ataangazia mambo ya faida badala ya kuangalia vile Aga Khan alikuwa anaangalia maslahi ya wananchi na kuangalia kwamba tuko na uhuru wa wanahabari na pia wanaangazia yale ambayo yanatendeka katika jamii, basi kutakuwa na tatizo. Iwapo atakuja na aseme ya kwamba basi sisi tutaendelea na zile desturi na kanuni ambazo zilikuwa zimewekwa kule na maadili ambazo zilikuwa zimewekwa na Aga Khan, basi hapo tutasema ya kwamba tutakuwa na tunaona bado kama kuna mambo yataendelea vizuri.
Rostam Aziz aliwahi kumiliki kampuni ya habari ya New Habari.
Iliyofungwa rasmi mwaka 2020. Pia kwa miongo kadhaa amekuwa na ushirika wa karibu na serikali ya Tanzania na chama tawala CCM. Hii inaweka sura gani katika umiliki huu mpya wa NMG?
Matarajio yetu ni ya kwamba Bwana Aziz ataendelea na yale maadili ambayo alikuwa amewekwa kule na Aga Khan, na maadili hayo ilikuwa ni ya kwamba lazima tuangalie vyombo vya habari kama chombo muhimu sana kuangalia maslahi ya wananchi.
Eric Oduor, katibu wa chama cha waandishi wa habari nchini Kenya. Leo katika waridi wa BBC kutana na Fatuma Omari maarufu kama Feti One ambaye anaendelea kuweka alama katika soka la Tanzania akiwa kocha pekee mwanamke katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akifundisha timu ya JKT Tanzania. Akiwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Twiga Stars katika nafasi ya mlinda lango, amebeba uzoefu wake wa uwanjani na kugeuza kuwa taaluma ya ukocha, akijikita katika kukuza na kuimarisha uwezo wa walinda lango. Mwandishi wa BBC Omari Mkambara amezungumza na kocha huyo akiwa kambini na timu yake JKT.
Kwanza nilikuwa mchezaji miaka 15 iliyopita, national team, goalkeeper namba 1 wa Tanzania. Na baada ya hapo nikaamua kustaafu, kuacha kucheza na kusoma. Yes, kuwa kocha wa magolikipa.
Safari mpaka wewe kuja kuwa kocha wa magolikipa wa timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya JKT ilikuja vipi na yenyewe?
Ndio. Hiyo bwana, nilivyotoka kusoma nikawa nimeweka vitu vyangu ndani, nikawa naendelea kucheza. Alafu baadaye nilipokuja kuacha nikaingia moja kwa moja kufundisha timu za taifa. Nikapewa under 17 ya boys ambayo tulienda nayo Mauritania kwenye mashindano. Pia nilivyorudi nikaja nikapewa under 17 ya wanawake. Pia nikaja nikapewa senior team ya wanawake. Kwa hiyo zile qualifier zote walizoshiriki zile, mimi pia nilihusika. Kwa hiyo nilivyomaliza kule sasa nikaingia jeshini. Kwa hiyo nilivyoingia jeshini mambo hayakuwa sawa kidogo, nikarudi tena mtaani. Kwa hiyo basi nikakaa tena mtaani kama wiki mbili, nikapata shavu Simba Queens. Sasa nimeenda kucheza mechi ya mwisho Mwanza ya ligi kuu ya wanawake, ndio ya ubingwa, tunatangazwa mabingwa. Baada ya kumaliza ile mechi napigiwa simu sasa usiku, tunaingia kwenye basi tunatakiwa tusafiri turudi Dar es Salaam. Napigiwa simu. Pokea simu, uko wapi? Niko Mwanza, ndo najiandaa tunarudi Dar es Salaam. Sasa bwana sikiza, hapa kuna ofa JKT.
Okay.
JKT wanawake wanaume? Wakaniambia wanaume. Nikamwambia huko mimi ndo nakokutaka. Kaajiriwa tena JKT, ndo nipo hapa.
Sawa.
Napiga kazi.
Maisha ya kufundisha timu ya ligi kuu haswa. Umetoka ligi ya wanawake ukiwa mchezaji ukawa kocha wa ligi ya wanawake, kuja kufundisha timu ya wanaume ya ligi kuu, utofauti unakuwaje hapo?
Kwa mimi sijaonaga utofauti, lakini kwa wanawake ni wepesi sana kukamata. Ni wepesi sana kukamata, japo kuwafundisha mpaka wakamate ni shughuli pevu.
Wewe kuwa kocha pekee mwanamke kwenye ligi kuu Tanzania bara inakupa, unajisikiaje haswa, yani kuwa ndo mwalimu pekee mwanamke kwenye ligi?
Najisikia faraja, najisikia faraja kubwa sana, yani sana, kwa sababu niko peke yangu. Niko peke yangu, najisikia faraja kubwa sana.